Na jambo la kuweka wazi ni kwamba nilikuwa kwenye kundi ya True Music bana Ponga, lakini nitakao yaongelea mimi nitaongelea ya kwangu, maana kila mtu alikuwa na njia zake.
Ndiyo.
Ni kundi, lakini mimi nitaongea mambo yangu, sitafuti kiki na mtu, unatoa kile ambacho Mungu anataka nikishuhudie. Nitaongea yale ambayo nilikuwa nikiyafanya mimi, njia ambazo niliziendea potovu nitaziongea ili wewe ushuhuda kwa watu. Mimi jambo ambalo natamani kwa sasa kuwaambia ni kwamba wapendwa, mlioumbwa na Mungu, mlioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nyote ni mali ya Mungu, mliookoka na ambao mjaokoka. Jambo la kuwataarifu kwanza ni kwamba kipindi ambacho mimi nilikuwa nikiimba mambo ya ulimwengu, najua mliniona, mlinitambua kama Dalton Gwiji au mama, na nilifanya vitu vingi kwenye mambo ya ulimwengu na niliperform vizuri kwenye mambo ya ulimwengu, licha kana kwamba kuna uziada ambao nilikuwa nao mimi ambao nilikuwa nikiperform nao.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online? Kama kawa, karibu sana leo ndani ya televisheni za Benety Media Online. Ndani ya televisheni za Benety Media Online tena nimewasogezea mtumishi Majaliwa bwana, au vipi? Na leo nikaamua sio vibaya tena nimsogeze ndani ya televisheni za Benety Media tupige mastori au tuzungumzie tena mengine mawili matatu. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia hapa Benety Media, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media. Behind camera niko na mwanangu Dezome. Habari za saizi mtumishi?
Ninamshukuru Mungu. Ya, niko vizuri.
Ya, umeshindaje kwanza leo?
Neema ya Bwana yatosha. Tuko salama ndio.
Ndio. Ya, na labda leo ni siku fulani ambayo iko vipi kwanza kwa mtumishi?
Ni siku ambayo imejaa baraka tu. Maana kila leo kuna baraka Mungu anatuandalia. Ndio maana kila leo kwangu ni baraka, tunamshukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Asante sana. Ya, na familia nayo vipi ikoje ya mtumishi Majaliwa?
Familia kama mlivyoikuta iko vizuri, namshukuru Mungu pia, maana Mungu anaendelea kutulinda na kutuonekania. Yeah.
Ya, na sitaanza kwanza kwenda mbali au vipi? Maana hapo uliniambia kuwa unataka kwenda kwenye ibada ya jioni. Ya, tuanzie hapa mtumishi wangu au vipi? Ya, moja kati ya kitu ambacho ni maswali ambayo nitaka mtumishi utudokeze kidogo ama uangalie kuhusiana na swala hili hapa, ni moja kati ya watumishi wa Mungu hapa nyumbani kwetu. Ya watumishi hapa nyumbani kwetu ni moja kati, kuna vitu ambavyo wanavifanya vipo tofauti kwanza na utumishi wa Mungu. Kama vipi? Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kilinigusa nikaona sio vibaya leo ni share na mtumishi Majaliwa ni kuhusiana na moja kati ya wasanii hapa nyumbani kwetu, au Baba Juma alichukua hela akawapa wasanii hapa nyumbani kwetu wamwimbie nyimbo. Hii kiupande wa kidini, hii kitu iko sahihi au vipi? Kwa mtumishi wa Mungu.
Yeah. Inatarajiana wito wa mtu ambaye ameitiwa na Mungu. Lakini tukienda kwenye upande wa neno la Mungu ni kitu ambacho hakipo tu, nani tuongee kifupi, hakipo, kwa maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Korinto ya kwamba eti pana ushirika gani kati ya Kristo na Beliari? Pana ushirika gani kati ya aliyeamini na ambaye hajaamini? Kwa hiyo tukienda kwenye swala nzima la Biblia, kibibilia utakuta jambo hilo ni kama alipo, lakini inatokana na mtu mwenyewe, roho inayomuongoza kufanya kitu kama na kile. Ingekuwa labda eti amepatia waimbaji wa nyimbo za Injili wamuimbie, hapo tungesema iko vizuri, maana waimbaji wa nyimbo za Injili wanaimba kila kitu kwa utukufu wa Mungu. Lakini kama amepatia waimbaji wa nyimbo za kidunia, inatokana na Mungu anayemuongoza yeye, maana sio kila Mungu ndiye Mungu. Tunapoongea neno Mungu ni neno la cheo tu. Kwa hiyo inatokana na yeye alivyoitwa yeye. Siwezi nikamwongelea vibaya au mazuri, lakini kutokana na wito wa yule aliyemuita ni nani. Lakini tukienda kwenye kanuni ya neno la Mungu viko kinyume na mpango kazi wa ratiba ya kiungu. Okay.
Ya, na ningependa utoe ushauri wote kuhusiana na wale wote waumini wa Mungu ambao wanafanya vitu kama na hivi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinawaibisha mpaka na nyie ambao mnaamini njia ya ukweli.
Mimi jambo moja ambalo waga nakataa ni jambo la ushirika wa Injili na mapepo. Ni jambo ambalo waga lipo. Tukiangalia kwenye kitabu kile cha Warumi 1:16, maandiko yanatuambia kwamba sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Tumeitwa na Mungu kuhubiri Injili kwa wale ambao hawajaamini wamjue Mungu kutupitia. Lakini hatujaletwa na Mungu kuifanya Injili kuwa kiburudisho kwa watu ambao hawajaamini. Nikimaanisha nini? Mfano mimi ni mwimbaji wa wimbo wa Injili, alafu nimshirikishe mwimbaji wa nyimbo za kidunia kwenye wimbo wa Injili. Ule ambaye namshirikisha sitarajii kuwa ataokoka, natarajia kuwa aje afanye kile kitu changu ili kiende mbali. Ina maana tunakuwa tunafanya ule ushirika wa Injili na mambo ya ulimwengu, tunaifanya Injili kuwa starehe kuliko kuwa Injili kuwa kitu kinachotoa wokovu kwa watu. Kwa maana natakiwa niimbe Injili ambayo itafanya wale watu ambao wako kwenye ulimwengu wapate kumwamini Mungu, wamjie Mungu. Lakini sifanyi Injili kuwa kiburudisho, maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, Injili sio kiburudisho kwa wanadamu. Kwa hiyo wale ambao wanafanya ushirika ni watu walio wa Mungu, lakini bado wana ushirika na yale mambo ya ulimwengu, wana ushirika na watu wa ulimwengu, wana ushirika na vitu vya ulimwengu. Ni watu ambao Labda pengine ni ukosefu wa maarifa, lakini pengine ni kutokana na kiwango cha kumjua Mungu kwao. Ya ndio inafungamanishwa na hali kama na hiyo. Lakini kawaida ya Injili, Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila mtu atakayeamini. Lakini Injili sio ushirika wa kufanya burudani. Hapana, Injili sio burudani. Hakunaga Injili ambayo ni burudani. Injili ni ile ambayo inaleta wokovu kwa mtu. Okay.
Ya, na swali lingine ambalo nilipenda nikuulize mtumishi wangu, ya kipindi umeokoka, ya ulipita vijiji vingi sana kwa hapa nyumbani kwetu kutangaza neno la Bwana, ila sasa hivi mpango ule tunaona kama mtumishi ameusitisha ule mpango. Labda ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka sasa hivi hatumuoni tena mtumishi yupo mtaani anatangaza Injili?
Kitabu kile cha nafikiri kitabu cha Mhubiri 3:1, maandiko yanatuambia kuwa kila jambo kuna wakati wake na majira kwa kusudi chini ya mbingu. Mungu anatembea kwa kila kitu kwa majira yake. Ilikuwa ni majira ya mimi nihubiri Injili nyumba kwa nyumba. Kwa leo naangalia majira ya Mungu yananipush ndani yangu nifanye nini. Nimeshahubiri kama ulivyoongea, nimehubiri kona yote kwenye kila kijiji, nimehubiri mitaani, nimehubiri. Kwa hiyo leo nangojea majira ya Mungu inaongea nini ndani yangu nifanye nini. Na ndio maana hapo angalia ndani yangu mna shauku kama majira ya Mungu inanisukuma niingia sasa kwenye kuhubiri Injili wapi? Nje ya hapa. Lakini pia majira ya Mungu ndani yangu ndio imenisukuma sasa nifanye ushuhuda wa kweli kwa watu. Ya, na ndio maana napanda kwenye media hivi nilikuwa nimeshakuwa na muda mrefu sipandi kwenye media. Napanda kwenye media sio kwamba eti natafuta kiki na mtu au natafuta trending na mtu, hapana. Lakini napanda kwenye media kwa sababu kupitia media kama na hizi nilifanya uchafu. Na wale watu ambao niliwachafua ambao ni wateule wa Mungu wao kwenye media. Kwa hiyo naamini kupitia media kama na hizi pia wale watu watapata ujumbe ambao Mungu anataka niwaachie kipindi ambacho nilikuwa nikifanya machafuko, ili niwapatie tena kweli ya Mungu ambaye katika ile kweli italeta wokovu kwa wale watakaoamini na italeta hukumu kwa wale watakaopinga, kwa sababu neno la Mungu ni upanga. Yeah.
Ya, na tuliona mtumishi kipindi ameanza tena alikuwa anajikita na alikuwa anatangaza Injili kupitia nyimbo, ila mpaka sasa hivi hatuoni tena. Labda hivi ambavyo mtumishi Majaliwa alisema kuna jambo ambalo analiandaa ili aongee baadhi ya vitu ambavyo aliviacha. Je, tutarajie tena kuona baada ya mtumishi kumaliza ziara yake ile ya kuongea yale ambayo alikuwa anayaacha, akirudi tena kutangaza Injili kupitia nyimbo?
Labda itatokea, lakini uimbaji kwa leo haipo ndoto yangu na ipo moja kati ya maono yangu. Maono yangu ni kuihubiri Injili mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, na mikutano ya miazara kutokana na msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini kwa njia ya kuimba hapana. Huko hakuko maono yangu. Yeah.
Ya, na naelewa kuwa watu wakiwa na mwimbia Bwana Yesu Kristo au Mungu wetu au vipi? Ya, ni watu ambao wanajitahidi tu wajikite kwenye kumwimbia Mungu, lakini wasichanganye pamoja na hao ambao wanaimba muziki ya kidunia. Lakini hapa nyumbani kwetu tunaona wana gospel wengi wanafanya nyimbo na hao wasanii wengine ambao wanaimba kidunia. Labda una lolote lile ambalo unaweza ukazungumzia kuhusiana na hili?
Ya, tunapoangalia kwenye kitabu kile cha Yakobo 4:4, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba amjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Yohana maandiko yanatuambia kwamba nimewaacha ulimwengu lakini ninyi sio wa ulimwengu. Lakini pia Mungu akatuambia tuenende katika ulimwengu. Tunaenenda katika mifumo ya ulimwengu ili kuwafanya walio kwenye mfumo wa ulimwengu watujie kwenye wokovu. Lakini hatuenendi kwenye mfumo wa ulimwengu ili tuende kuingia katika mfumo wa ulimwengu na tufanane na ulimwengu. Kwa mtu anapojiita yeye ni wa Mungu, mtu anapojiita anaimba nyimbo za Injili, hatakiwi kuendea watu wa ulimwengu na kufanana nao, lakini anatakiwa kuendea watu wa ulimwengu awalete kwenye wokovu, lakini sio kufanana nao. Ndio ukiangalia pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mungu anatuambia, anamwambia Adamu kwenye sura ya 3 pale ukiangalia 28, anaambia Adamu ya kwamba mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu akijua mema na mabaya. Kumbe Mungu naye anajua mema na mabaya, lakini Mungu kwa kujua kwake mema na mabaya hawezi akafanya mabaya. Ndio vile ambavyo ametuacha watakatifu wake hapa, ni wanaohubiri Injili kupitia wimbo, wanaofanya unabii, mitume. Ametuacha hapa duniani, tunayajua mabaya, tunayajua mema, lakini kanuni ya ufalme haituruhusu kufanya mabaya. Tunawajua wa fulani wanaimba, tunajua watu wanaimba miziki ya kidunia, wote wale Mungu anawahitaji wafanye nini? Waokoke, lakini haijaturuhusu tuwaendee ndo tufanane nao. Tunawaendea tuwapatie habari njema ya wokovu na wamjie Mungu, sio tufanane nao, hapana. Tunapoanza kushirikiana nao inakuwa ni tuchukue Mungu na shetani wacheze mechi moja. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ile inakuwa tunafanya kitu kinaitwa tuseme ni kama biolongo. Unachanganya vyakula, unamchanganya Mungu, unachanganya shetani. Na ndio maana Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo, nitakutapika, hauna moto wako vuguvugu, nitakutapika. Ina maana ni watumishi ambao wameshakuwa Kichefuchefu mbele za Mungu, maana wanamchanganya Mungu. Kwa jambo tu la kuwashauria ni kwamba kama wao kweli wanaitwa wa Mungu, wanajua kweli wanaitwa wa Mungu na wana vipawa na makarama na mahuduma ya uimbaji, lakini wahitaji katika huduma yao ya uimbaji na karama zao zilete utukufu kwa Mungu na wafanye wasiomjua Mungu wamjue Mungu kuwapitia wao. Kupitia karama zao watu wavutiwe nao wamwendee Mungu, lakini sio wao waendee wale watu ili wawavumishe. Kuna watu wengine ambao wanaendea wasanii wa ulimwengu ili wawavumishe wao, wanashindwa kuamini kuwa yupo Mungu aliye na nguvu ya kuwavumisha wao. Kwa hiyo ndio kitu kama na hicho, wasitafute umaarufu katika mambo ya Mungu, watafute Mungu kuwainua ili injili yao iwabadilishe watu. Okay.
Ya, na ningependa kwanza tuzungumzie ili hapa. Ni moja kati ya vitu ambavyo jana tulifanikiwa kufanya interview na waloko ambao walikuwa ni marafiki zako kipindi upo kwenye dunia au vipi? Ya, yupo kwenye dunia na tukafanya interview tu, lakini moja kati ya kauli ambayo tulizungumzia ni kuhusiana na kauli yako ile ambayo ulisema unataka uende DRC au Congo, pale pote ambapo ulifanya vile ambavyo ulikuwa unavifanya vya kipindi upo kwenye ulimwengu ule wa ambao tunasema sijui nizungumzie ulimwengu gani?
Wazambi.
Ulimwengu wa dhambi. Ya uende kutangaza injili ya Bwana. Na tulifanikiwa kupiga mastori na moja kati ambaye alikuwa ni rafiki yako pendwa sana kipindi upo kwenye ulimwengu wa dhambi. Na tukazungumzia tukamwambia moja kati ya kitu ambacho kipo, Mtumishi Majaliwa ameandaa ziara yake ya kuongea baadhi ya vitu ambavyo alichelewa kuviongea, na pia ana safari zake za kwenda pale pote ambapo mlikuwa mnaenda kufanya show zile ili atangaze injili ya Bwana. Labda una lipi ambalo unaweza kuzungumzia kwake yeye? Akazungumzia kuwa kama ameamua hivyo ameamua vizuri, na mimi akinifikia na kuniambia swala kama na hilo, mimi nitakuwa miongoni mwa wale ambao watamshindikiza kindaki ndaki mpaka Kongo kwenyewe. Kwako mtumishi, leo kaka mkubwa ajilete aseme tukua safari yako ambayo umeipanga kwenda Kongo, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao utaenda nao, itakuwaje kwa mtumishi?
Okay, ni jambo la heri kwa maana maandiko yanatuambia kwamba eti kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Na kila kitu ni mtumishi wa Mungu kwa tafsiri wazi, pia hata naye ni mtumishi wa Mungu. Wale ndugu zangu wote ambao nimewaacha katika ulimwengu ule, nawapenda na ni ndugu zangu na nawaheshimu. Mimi waga naongea nao, lakini yale mahusiano ya kushare wanachokifanya na mimi nikifanye, ninachokifanya wao wakifanye ndio hakipo, lakini naongea nacho, naongea nao. Ndio kitu ambacho nataka kushauri hata waimbaji. Unaweza kuwa unaongea na mwimbaji wa ulimwengu, lakini katika kuongea naye au share vitu vyake na yeye ashare vitu vyako, lakini wewe unatakiwa kwa neema ya Roho Mtakatifu umfanye yeye aamini ulivyo navyo, ashare vya kwako. Mimi waga naongea na Follow, naongea na Brother DM, naongea na wengi, lakini mara nyingi unaweza kwenda kumhoji, mara nyingi kwa naongea nao, naongea kuhusiana na habari njema ya Yesu apate kuweza kuokoka. Kwa hiyo ikitokea jambo ananiambia kwamba eti anatamani kwenda na mimi, anipe company ya kwenda kule. Mimi kitabu cha Wafilipi 1:6 maandiko yanatuambia yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwetu ataimaliza yeye mwenyewe. Huduma nayo kwenda kuifanya sio ya kwangu. Huko unapofikiria kwenda Kongo ni huduma ya yeye aliyeniokoa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo na ratiba yote nitakayoitembelea natokana na yeye. Hivyo Kristo anapoweza kuruhusu niende naye, naweza nikaenda naye. Na akikataa siwezi nikaenda naye, kwa sababu si mimi nifanyie kazi bali ni yeye mwenyewe ndani yangu. Kwa hiyo mimi naangalia kile ambacho mbingu itakwenda kuratibia. Lakini kwa kusema kwa mchango wa supporter, pia anaweza akasupport hata safari yangu ya kwenda ikawa roho wa Mungu atamgusa. Ya, na kwa yote ambaye anaweza akawa na ni mtumishi wa Mungu ambaye anaweza akasupport injili hii kwa njia moja au nyingine, anaweza akasupport hii injili ya kwenda kupeleka habari njema hata nchini Kongo au wapi wapi kule, kunisapoti kwa njia ya nauli, kwa njia ya nini, vitu kama na hivyo, ili injili ya Mungu ifike, kwa maana Mungu atafanya kutokana na kile ambacho atakwenda kukitenda yeye, maana Mungu ndiye mweza yote. Lakini kwenda na follow kuamua mimi kama mimi, safari na kwenda kuianzisha kihuduma sio ya kwangu, ni ya yeye aliyeniokoa. Kwa hiyo yeye ndo anapanga kipi nifanye, kipi nisifanye. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio. Kwa hiyo kwa mtumishi Majaliwa hicho ni kitu ambacho hakiwezekani au vipi?
Kibinadamu mimi kama mimi haiwezekani, kwa sababu mimi sio mali yangu tena, bali ni mali ya yule aliyeniokoa. Ndio kitu kimoja akisema Paulo kwenye Warumi 1:1 akaongea kwamba Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume. Ina maana kumbe kila mtu aliyeokoka akaitwa na Yesu anafanyika kuwa mtumwa. Kwa mtumwa waga ajiendeshi. Mtumwa huwa anaendeshwa na yeye aliyemfanya kuwa mtumwa. Na mimi kwenda kwangu kwenye mambo ya huduma ya injili sijiendeshi, naendeshwa na yeye aliyenifanya kuwa nani? Mtumwa. Kwa hiyo kwa kuamua eti niende na follow, niende na nani, mimi kama mimi niko hapa tu kimya na ngoja kile ambacho yeye aliyenifanya kuwa mtumwa akiamue yeye. Yeah.
Ya, na swali hili hapa mtumishi wangu au vipi? Ya, tungependa kujua Hivi baada ya wewe kuokoka ushawahi kuikata na wale ndugu zako ambao ulikuwa unafanya nao kazi kwenye ulimwengu ule wa dhambi, ukakaa nao chini ukamwambia bwana, vile ambavyo tulivifanya naona sasa hivi vimetosha ndugu zangu, tujiegamizie huku kwa Bwana ili tuweze kupata wokovu na njia iliyokuwa sahihi. Ushawahi kukaa nao chini ukawashauri au ukaongea nao tu kwenye simu ukawashauri vitu kama na hivyo?
Hiyo ni tabia yangu, wenyewe ni mashahidi, kila ninapokutana nao lazima niongelee pointi kama na hiyo. Lakini pale ambapo tu maandiko yanatuambia kuwa hakuna ajaye kwa Mungu bila kuvutwa na yeye. Kwa hata niongee nao, anayevuta watu wake ni Mungu mwenyewe. Lakini mimi tunatoa kile ambacho Mungu amenipa kwao, kukiwakilisha kwao. Follow nishaongea naye, nishaongea na Young Fisi hivyo, Brother Jemi nishaongea naye. Wengi hata kina Siriwanje nimeshaongea nao. Wengi na waimbaji wengine tu wa hapa mbalimbali nishakaongea nao, na baadhi yao kuna wale ambao waliamini, lakini wengine wakabaki. Wengine labda kuna majira yao itafika wataokoka, lakini pengine labda wengine neema ya wokovu Mungu hakuiandika kwa ajili yao. Inategemea na Mungu mwenyewe kama aishivyo yeye. Okay.
Ya, na waga mara nyingi ukiwagusia mada kama na hiyo ya kuwavuta huku kuja kutangaza injili ya Bwana, waga wanakujibu vipi?
Waga wanajibu tu, unajua kila mtu ana majibu yake. Kuna kile mtu akitoa kwenye kinywa lakini kwenye moyo hakijatoka. Kuna wengine wanakuambia eti bado ni wakati wetu wa kutembea hivi, kila mtu ana wakati wake. Kwa hiyo Mungu alikupatia wakati kama na huo, na mimi wakati wa Mungu utafika na mimi ataniokoa. Kwa hiyo majibu yanatoka hivyo kama wanavyojibu wao. Lakini mimi naamini pia Mungu anatuambia kuwa walio wa kwake hawezi wakapotea. Kama wao ni wa kwake atawaita tu na anawaombea neema ya wokovu, Mungu aishushe kwao wapate kujua neema iliyo katika Kristo Yesu, wamrudie na wamtumikie ili tupate kurithi uzima wa milele kwa maisha ya baadaye. Okay.
Ya, na ngoja niulize swali ile hapa la mwisho ambalo niliso siku ya komenti hapa sikuikuta YouTube wala sehemu yote ile ya mtandao. Komenti hapa nilikuta kwa shabiki tu mtaani au vipi? Ya, komenti hiyo ilikuwa inaongea hivi kwa nini hatujawahi kuona baada ya mtumishi Majaliwa kuokoka au vipi? Hatujawahi kuona amemuokoa msanii mwingine yote ule ambaye alikuwa anaimba nyimbo za kidunia. Waga hii iko vipi? Ningependa ujibu komenti hii hapa kutoka kwa washabiki huyo.
Jambo la kumjibu kwanza, anayeokoa ni Mungu ndani yangu. Mimi sina uwezo wa kumuokoa mwanadamu. Ya, hii ni jambo kwa la kumjibu hilo. Lakini jambo la pili ni kwamba kunipitia mimi Mungu ameshawahi kuokoa waimbaji. Ya, naweza nikachukua mfano wa mtu mmoja. Sijisifu lakini namtukuza Mungu ndani yangu, maana mimi sifanyaki injili mimi. Ni Mungu ndo anafanya injili ndani yangu. Kwa mimi kama mwanadamu sina uwezo wa kuokoa mtu. Lakini kunipitia Mungu ameshawahi kumuokoa Bush Be, namjua Bush Be nani? Bush Be yule kidogo ambaye aliwahi kuimba wimbo mmoja na Emoda na Follow akaimba oh wana vyove. Wana vyove, nafikiri kama unamkumbuka Bon Kade Bush Be. Na tayari ameokoka, naye ni nabii mzuri, tunaabudu naye pamoja na ameacha mambo yote ya ulimwengu, yupo kanisani. Na sio huyo tu, ni wengi, lakini hatupo hapa kujiproud na kuongelea kwenye mambo ya TV vitu kama na hivi, lakini ile kazi tunaoifanya Mungu ndo anaijua mwenyewe. Yeah.
Ya, labda una lolote lile ambayo unaweza ukawaambia pia tena vile watazamaji wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu kuhusiana na swala lako lile ambalo ulisema mtumishi wa Mungu akiguswa na hichi ambacho unakiongea hapa, unataka ufanye ziara yako ya kwenda DRC na kutembelea sehemu yote ile ambayo uliwahi kupiga show kutangaza injili ya Bwana. Labda una lolote lile ambalo unaweza ukawaambia tena.
Okay, jambo la kuhitimisha tu interview kama na hii, maana muda wangu bado umefika, nataka kuongea neno moja la mwisho kwa watu ambao wanifuatilia. Mimi jambo ambalo natamani kwa sasa kuwaambia ni kwamba wapendwa, mlioumbwa na Mungu, mlioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nyote ni mali ya Mungu, mliookoka na ambao mjiokoka. Jambo la kuwataarifu kwanza ni kwamba kipindi ambacho mimi nilikuwa nikiimba mambo ya ulimwengu, najua mliniona, mlinitambua kama Dalton Gwiji au mama, na nilifanya vitu vingi kwenye mambo ya ulimwengu na niliperform vizuri kwenye mambo ya ulimwengu, licha kana kwamba kuna uziada ambao nilikuwa nao mimi ambao nilikuwa nikiperform nao. Na nilipopata neema ya wokovu ilinibidi niokoke, lakini katika neema yangu ya wokovu nilipoipata nilikuwa bado ningali na mashaka kwa ushuhuda ambao niliwahi kuushuhudia. Maana katika ushuhuda ambao niliwahi kuushuhudia nilifichaka vitu vingi nikiwa na taraja kwamba labda naweza nikaacha hivi vitu vya wokovu tena nikarudia, maana mimi nilichokuwa nakitafuta kwa Mungu ni kupona tu, nipone na nirudi kwenye mambo yangu ya ulimwengu. Kwa kipindi mimi nashuhudia, kwanza nilishuhudia kwa sababu ya hofu ya mauti, na ile kushuhudia katika hofu ya mauti nikajikuta nimeficha vitu vingi mno. Hivyo nikapata uponyaji, Mungu akaniponya na Mungu akaendelea kunishika mateka, akaendelea kunifahamisha neno lake, akaniandaa. Ndio maana nilikuwa zinapotea hata kwenye mamedia. Kwa na pale hapo Mungu alikwenda kuniponya, nimesikia ndani yangu sasa shauku, roho wa Mungu Ananisukuma kuongea kila nilichokuwa nakifanya ili kwa wale ambao walikuwa wanafungwa wapate kufunguliwa. Na jambo la kuweka wazi ni kwamba nilikuwa kwenye kundi ya True Music bana Ponga. Lakini nitakao yaongelea mimi nitaongelea ya kwangu, maana kila mtu alikuwa na njia zake. Ni kundi lakini mimi nitaongea mambo yangu, sitafuti kiki na mtu, natoa kile ambacho Mungu anataka nikishuhudie. Nitaongea yale ambayo nilikuwa nikiyafanya mimi, njia ambazo niliziendea potovu nitaziongea ili wewe ushuhuda kwa watu, pengine itakwenda kufungua watu kwa njia moja au nyingine. Hivyo nilikuwa natamani kwa yote ambaye ana swali yoyote ya kuweza kuniuliza, sijui ulikuwa unapitia njia gani, mafanikio gani uliyapata, nini na nini, atakwenda kuyatoa kupitia namba yangu ambayo mtakwenda kuiweka ya WhatsApp, atanitafuta ili apate kuweza kuuliza maswali yake, maana naandaa tukio ya kujibu kila mtu kile ambacho atakwenda kukiuliza nilichokuwa nakifanya mimi. Nitakuwa wazi kabisa kwa Roho wa Mungu, sitaficha hata kitu kimoja. Lakini jambo lingine ni kwamba nasikia pia shauku ndani yangu ya kutoka nje hapa kambini kwenda na shuhudia habari njema hii kote ambapo niliwahi kufanya kwa concert manini. Lakini nimekuja kugundua kitu kimoja, inahitaji pia kipato, nguvu ya hela ipatikane. Kwa hiyo kwa watumishi wa Mungu wote walioko pembe nne za dunia, kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu amewabariki kwa njia moja au nyingine, ninaomba wanaweza kusapoti huduma kama na hii. Wanitafute tuongee nao, wasapoti huduma kama na hii kwa njia ya nauli, kwa njia ya nini, ili tutangaze huduma na ni injili ya Mungu, kwa sababu injili ya Mungu inatangazwa kwa matendo pia inatangazwa pia kwa maneno. Kwa hiyo ukishiriki sehemu ya ibada kama na hii, Mungu atakuwa baraka kwako. Nafanya kitu hiki nikimaanisha, na nimeanza kupanda kwenye media kipindi hicho kupromote kitu kama na hicho, kwa sababu najua kipi ambacho ndani yangu shauku imenisukuma ukifanya. Kwa hiyo nawaombeni watumishi wa Mungu wapendwa, na nashukuru Mungu kwa maana kuna wale ambao wameweza kujitolea kuuliza maswali na nini na nini na nini, lakini nawaombeni watumishi wa Mungu wapendwa, muendelee kujitolea tusapoti huduma ya Mungu, tueneze injili mahali popote, tukijua ya kuwa wakati wa kuamka usingizini tayari umefika. Kwa hiyo injili inatakiwa ihubiriwe katika mataifa yote, ili watu walioumbwa na sura na mfano wa Mungu wasiweze kuangamia. Ya, hilo ndio swala ambalo nimetamani kuweza kuliongelea. Aliye na swali ataniuliza kwa namba yangu, na anahitaji kunisupport kwa njia moja au nyingine anitafute tuongee, na Mungu ataendelea kuwa baraka kwake. Asanteni sana.
Amina mtumishi. Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media. Hii hapa ni Benety Media na nilikuwa na mtumishi Majaliwa na tuna mengi tu ambayo tuliongea, lakini cha kuzingatia bwana ni mtumishi anakuambia kama umejaliwa chochote kitu kile unaweza kumtafuta ili umsapoti, kwa sababu ana ziara yake ambayo anataka aende akaifanye nchini DRC, pale pote ambapo alienda kupiga show, anataka sasa hivi aende kutangaza injili ya Bwana. Kaa nami, mimi naitwa Roy OG Master na behind camera niko na Dezome. Sina mengi ya ziada.